Kwingineko, jamii ya wafanyabiashara katika duka la Westgate wanazidi kukadiria hasara waliopata baada ya maduka hayo kuvamiwa na magaidi zaidi ya wiki moja iliyopita. Waziri wa Utalii na Biashara Phylis Kandie amesema serikali itabuni kamati itakayotathmini hasara na jinsi ya kuwalipa fidia au kampuni za bima kuwalipa.
Siku 7 zimepita tangu shambulizi la Westgate kujiri, shambulizi lililochangia hasara kubwa kwa wafanyibiashara waliokuwa na maduka katika jengo hili la Westgate. Baadhi ya wafanyibiashara hao walifika katika eneo hili la mkasa kukadiria hasara waliopata.
So it must be a crumpled heap right now, but let's see what they say. They're not giving any information as to when we can pick it, so.
Now the procedure is normal. The vehicle is normally verified before you get in, and then you offload, you come out.
Fazul ni mkurugenzi wa kampuni ya duka linalouza nguo za suti, saa za kifahari, na anakiri kwamba wizi ulitekelezwa baada ya maafisa wa polisi kuwanusuru wafanyikazi na wateja.
They were taken out and the managers managed to lock the door of the shop. Well, when we went in just now, the door has been broken open. We're lucky that the glass hasn't been smashed. But like I said, the cash register, a lot of the clothes are on the floor.
If government does see it in its wherewithal to have a fund for recovery, then we would be there to discuss it with them.
Kutokana na hayo, serikali inanuia kuunda kamati ya kutathmini iwapo wafanyibiashara hao watalipwa fidia au kampuni za bima ndizo zitakazochukua gharama hiyo.
Nakumatt, at least I know, the Nakumatt owners had taken out a terrorism cover. So for them, they are secure. The other businesses, because there are very many businesses, we have been told there were about 80 or so stalls or shops. I may not be able to tell you how many of those may have taken a terrorism cover.
Huku baadhi wakidokeza kuwa maduka yao hayakuwa na bima yoyote na watalazimika kugharamia hasara hiyo wao binafsi.
Tuko pamoja na nyinyi na tutashika mikono serikali na watu wenye walikuwa na biashara huko Westgate Mall mpaka tuone ya kwamba hiyo biashara imeanza tena.
Kwa sasa kwa wafanyabiashara hawa na wale waliopoteza mali yao kwa njia moja au nyingine, ni kusubiri kuona ni hatua gani itachukuliwa angalau wapate afueni, lakini la muhimu ni usalama kuimarishwa kote nchini kuzuia visa kama hivi kutokea na kusababisha hasara.
A terrorist stole a suit to go to heaven.
Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.